Sisi hapa tunajitayarisha sasa hivi kuondoka kwenda Oman, Muscat, ambako Mheshimiwa Rais anatarajiwa kufanya ziara huko. Tunampa tafu, tumefungua nchi, tunakwenda kutafuta wawekezaji, lakini sio kuwatafuta wawekezaji, pia na sisi tunatoka nje. Tunatoka nje kwa maana kwamba ni wakati mwafaka sasa na Watanzania nao wakafanya biashara nje ya nchi, kwa wenzao waweze kufahamiana, waweze kuform partnerships, ili mwisho wa siku tufanye biashara ambazo zitasaidia uchumi na kuinua nchi yetu. Wafanyabiashara kwa upande wetu wa TCCIA tumeweza kumobilize wafanyabiashara 120 ambao wote wameweza kupata ticket na kuweza kupata visa zao. Tuko nao hapa ready kwa safari ya kwenda Oman. Lakini pia ni katika sekta zote, tunao wafanyabiashara wakubwa, tunao wafanyabiashara wa kati na tunao pia wafanyabiashara ambao ni wadogo wanaoanza. Wote hawa tunao, tumewabeba. Jana tulikuwa na kikao, tulizungumza kirefu sana kuambizana kwamba Watanzania sasa tumechoka kwa watalii. Ni wakati sasa mwafaka, ni lazima tufanye biashara ili tuweze kuonekana wafanya biashara.
Tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufungua masoko ya nje. Ndio maana tunakwenda huko kwa ajili ya kwenda kutafuta fursa. Kama unavyojua, Oman ni nchi ambayo inahitaji bidhaa nyingi kutoka nje, na sisi tunaamua kulichangamkia hili soko. Hilo soko liko wazi na sisi tunakwenda kulitumia. Tunaamini tunakwenda kwa ajili ya kuhudumia, tuko tayari kuwaeleza wa Oman kwamba tuko tayari kuwahudumia.
Mimi ninafanya biashara ya vifaa, uuzaji wa vifaa vya ujenzi, usafirishaji kwa njia ya barabara, lakini pia ninashughulika na mambo ya kilimo na ufugaji. Ninakwenda Oman ili kuangalia fursa mbalimbali zilizopo kule, lakini pia ambazo ninaweza kuzileta katika nchi yangu ya Tanzania ili ziweze kuongeza kipato kwangu mimi binafsi, lakini kwa wafanyakazi nilionao, lakini kwa jamii inayonizunguka, lakini pia na kwa serikali itaweza kukusanya kodi. Kiwango cha kodi ninachokilipa kitaongezeka endapo nitaweza kupata fursa kule ninakokwenda. Ninaamini kwamba ninapokwenda sitaweza kurudi bure, kuna kitu nitaweza kukiongeza, ikiwa ni pamoja na elimu na kukutana na wafanyabiashara wengine ili kuweza kupata washirika wa kuweza kufanya nao biashara.
Naomba nitoe shukrani zetu kwa Rais, lakini kwa serikali pia tunaomba watupe sapoti kwa juhudi ambayo Rais anaichukua, basi wale ambao wanahusika kurelease madokumenti huko chini waende na muda.
Pongeze wenzetu wa Tanzania Chamber of Commerce. Hawa mabwana, taasisi hii inafanya kazi kubwa sana, inatuunganisha kila kukicha na tunazidi kupata fursa mbalimbali. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anafungua milango kila kukicha. Sasa ile milango inayofunguka ni wajibu wetu na sisi tuunge mkono. Kwa hiyo tunaenda Oman kwenda kuangalia fursa za kule zilizopo, na sisi tutangaze fursa zetu zilizopo.
Kampuni inajishughulisha na export ya nyama. Apparently tunafanya export kwenda Qatar, lakini nimeona niende Oman pia kufungua fursa hiyo. Ni mengi wenzangu wameongea, lakini nitaongelea swala moja tu. Industry ya export inahitaji sana serikali kutusaidia, kuturahisishia namna ya export, ikiwa pamoja na njia nzuri, kodi, kupunguzia kodi. Kuna kodi nyingi katika industry ya export. Tunaomba serikali itusaidie.